Habari zenu ndugu zangu, kwa majina naitwa Lutaman kama mnavyonifahamu. Naitwa Boniface pia au Bonsena. Kuna taarifa ambayo sio nzuri, ni taarifa mbaya kwa kama hiyo picha hapo mnayoiona. Huyu binti anaitwa Karen Ngowi, ni msanii mwigizaji. Alikuja mimi kwenye kambi yangu, alicheza series inaitwa Mgeni wa Kijiji, lakini katika kuja aliletwa na director katika kutaka casting, alipita mara sini kama mbili, na series yangu kama mnavyojua ni kubwa, so inatazamwa na watu tofauti. Sasa kwa bahati mbaya huyu binti amekutwa amefariki, yani amenyongwa, amenyongwa Lodge huko mkoa wa Sumbawanga, na alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam, na sijajua aliendaje huko Sumbawanga, hiyo sijajua, lakini kutokana na series yangu ni kubwa, inatazamwa na watu wengi, kwa hiyo watu wengi wamenicheki mimi kujua labda anajua ndugu zake. Jamani, kama kuna mtu yoyote anajua familia ya huyu binti anaitwa Karen Ngowi, amenyongwa na mwanaume Lodge huko Sumbawanga inavyosemekana, na polisi wanafanya jitihada zao, na jamaa alikimbia na simu. Jeshi la polisi limepambana, limeweza kupata simu ya huyo binti, lakini katika kupata simu ya huyo binti watu wengi wanaopigiwa simu hawapajui nyumbani kwa huyo binti anaitwa Karen Ngowi. Sasa shida ni hivi, binti kila kuna marafiki alikuwa akiwaambia na kwao Singida mara Moshi. Sasa inaleta mkanganyiko kwa watu kujua kwao ni wapi. Kwa hiyo picha hii mwenyewe anajua kwao au anaitwa Karen Ngowi. Naomba mshare au mnicheki mimi DM tuweze kumsafirisha mwili wake huko Montreal ya mkoa wa huko, yani huko Sumbawanga huko mkoa wa nani nini huko Sumbawanga in short. Kwa hiyo naomba tumsaidie, tumstiri. Binti ni mdogo wetu. Kama unamfahamu tafadhali naomba unicheki tuweze kumsaidia na kumstiri dada yetu mdogo wetu. Na kitu ambacho pia nataka kushare kupitia hii story, dada zangu mnaopambana, dada zangu mnapitia mambo mengi sana magumu. Ni binti mdogo ameacha mtoto mdogo, na pia yeye alikuwa hana baba hana mama inavyosemekana. So alichokutana nacho, ameuawa kikatili sana, siwezi kuelezea hapa kwa sababu sijajua mwanaume unafikia unamnyonga mtoto wa, unamuua mtoto wa watu hivyo, so time ya kulijaji hilo. Lakini dada zangu, unapokuwa mjini unakutana na watu tofauti, jitahidini, haijalishi unaishi maisha gani, waeleze watu ukweli, unatokea wapi, ndugu zako ni nani. Hata rafiki mmoja muoneshe kwamba mimi mama yangu mdogo ni huyu. Hata kama kuna conflict za kifamilia, waambie watu kwamba mimi kwetu ni sehemu fulani. Nawaomba sana dada zangu mnaopambana mjini, sio dada tu, hata kaka zangu, ndugu yangu yote unayenisikiliza hapa kupitia hii clip. Hii issue, huyu binti ameuawa usiku wa jana, yani kuanzia saa 1 saa 2 jana. Kwa hiyo ndo amenyongwa, amefanyiwa mambo ya ajabu ya ajabu, siwezi kueleza hapa, lakini kwenye swala la kutafuta ndugu imekuwa ni mtihani sana, na pia inakuwa inaletea shida kwa upande wa serikali, inakuwa inawapa ugumu wa kupata ndugu. Pia msipende kuwa waongo jamani, dunia tunapita, unaweza hujui kesho yako. Kwa hiyo waeleze watu wapi nyumbani, wapi ndugu zako, ili hata inapotokea tatizo iwe rahisi wewe kusaidika, iwe rahisi wewe kupata msaada. Msiwe waongo jamani, msifeki life kwenye swala la taarifa za nyumbani. Haijalishi una maisha ya aina gani. Nawaomba ndugu zangu, huyu binti mwenyewe ana taarifa zake kamili, atusaidie. Anaitwa Karen Ngowi. Taarifa inasema kwao Singida na Moshi. Sasa hatujui ipi ya ukweli. Naomba kama una taarifa kamili, naomba tumsaidie asafirishwe aende kustirika. Asante sana.